Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteeni upishi wa kupika ndizi za mkono wa tembo ama kwa jina lingine ndizizakiume. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji: utahitaji ndizizamkonowatembo kiasi chako, maji nitatumia kikombe kimoja, nazi nitatumia mkebe mililita 400, sukari nitatumia vijiko vitatu vya kula, zabibu kiasi chako na iliki kijiko nusu kidogo. Hatua ya kwanza, utahakikisha umeosha ndizi zako vizuri, alafu utazikata mara mbili kama unavyoona katika video. Ukishamaliza kukata ndizi zako mara mbili, kisha utakata katikati ili tuweze kutoa moyo wa katikati wa ndizi. Ni muhimu sana kutoa moyo wa katikati wa ndizi ama ndizi zako zitakuwa nyeusi. Na nimeshamaliza kutoa moyo wa katikati na sasa ni wakati wa kutoa maganda ya ndizi. Alafu utatoa maganda ya ndizi polepole ili ndizi zako zisivunjike, na utazipanga katika sufuria ama pani yako. Hii inasaidia wakati unapopika ndizi zako ili ndizi zisishike chini. Ukishamaliza kutoa maganda, alafu utapanga ndizi zako juu ya maganda kama unavyoona katika video. Alafu utaweka ndizi zako kwa moto wa kiasi, na kisha nitanyunyiza chumvi kidogo sana na maji kikombe kimoja, na nitafunika niwache ndizi zangu zipikike kwa moto mdogo mdogo mpaka ziive kiasi. Hakikisha usiwache ndizi zako zikapikika sana zikawa laini sana, maana tutazipika tena na tui jepesi. Maji yakishakauka, kisha utaweka tui jepesi kikombe kimoja na robo. Alafu utanyunyiza iliki kijiko nusu kidogo, na kisha nitaweka sukari vijiko vitatu vya kula, ama unaweza kuongeza sukari ikiwa ni mpenzi wa sukari, na utaweka na zabibu kiasi, na kisha utafunika uache ndizi zako zipikike kwa moto mdogo mdogo mpaka ziive na kuwa laini. Huku ndizi zetu zikipikika, tutapika tui letu zito. Katika tui la kopo nimepata vikombe viwili, kikombe kimoja ndo hili tui zito na kikombe kingine ni tui jepesi nimechanganya na maji, na kisha nitapika tui langu mpaka lizidi kuwa zito. Tui lako la nazi likishakuwa zito kama hivi, basi tui lako liko tayari na epua uweke kando. Ndizi zetu zimeshakuwa tayari kama unavyoona katika video. Usiziwache zikapikika mpaka zikavurujika, na utaipua utaweka kando. Na kisha utaandaa ndizi zako katika sahani na utanyunyiza tui lako zito kama unavyoona katika video, na ndizi zetu za mkono wa tembo za nazi ziko tayari. Na ndizi zetu za nazi ziko tayari kama unavyoona katika video, zimeiva vizuri na ni tamu tamu sana ajabu, na enjoy ndizi zako.
Asanteni kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili mupate kuona recipe zingine, na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.